Mambo vipi jamaa wangu, kama kawa ni RT hapa mtu mzima, na siku ya leo niko na wanangu Nelly Boy na Sollo B hapa. Inakuwaje wazito?
Poa sana, vipi?
Safi sana.
Poa sana. Life vipi?
Fresh. Life kawaida bana, kung'ang'ana.
Nashukuru.
Ya, karibuni sana katika BMTV Kenya.
Asante sana.
Ya, kama kawa swali langu ya kwanza ni kujieleza mtu wangu. Hebu tuanze na Nelly Boy. Nelly Boy ni nani kwa kifupi?
Yes. Nelly Boy ni msanii natokea Kilifi County ama Malindi. Ya, nafanya mziki wa flavor ya Kenya. Yeah.
Nelly Boy ni jina lako la kuzaliwa ama ni stage name tu?
Ni stage name, jina langu la kuzaliwa ni Nelson Randu.
Nelson Rando.
Yeah, so Nelly ilitokea na jina ya Nelson.
Kutoka au sio?
Yeah.
Ya, na Sollo B, hebu tuelezee kwa kifupi ni nani yani?
Mimi ni Sollo B.
So,
Ya, jina langu ya mziki.
jina lako halisi
Jina langu halisi ni Joseph Kasena.
au sio? Unatokea mtaa gani?
Ya, natokea niko Kilifi County. Niko Malindi hapa. Ya, ila mazingira ya kinyumbani natokea Marafa.
Au sio?
Ya.
Sasa niulize, huwa mnafanya kazi pamoja ama kila mmoja anafanya kivyake?
Naam.
Huwa kila mmoja anafanya kazi kivyake, lakini kwa sasa hivi kuna vile tunataka kufanya kazi kwa pamoja, yani tuwe kazi zetu ni pamoja kama kundi.
Yeah.
So hiki ni kikundi halisi
Ni kikundi ambacho bado kinaundwa, lakini
kikijumuisha watu wangapi?
kinajumuisha watu watatu. So mmoja wetu kwa sasa hivi hayupo, lakini tuko pamoja naye.
Na kwa kifupi, hebu nielezee ilikuwaje hadi ukajipata kuwa msanii?
Najua hata mimi mwenyewe sikujua kwa nini ilikuwa hivyo, lakini kwa sababu ya ile tulikuwa tuna ile kupenda entertainment. So kutokea shule tulikuwa tunapenda mziki, kama yale masomo ya mziki tulikuwa tukiparticipate sana. So mwisho wa siku tuna ile kuandika nyimbo za wenzetu, mpaka tunaimba nyimbo za wasanii wengine, tunaandika zetu kujitungia. Alafu mwisho wa siku unaona sasa kumbe naweza andika, si hii nikienda studio at least naweza fanya kitu.
Yo, unaweza
So ndio nikaingia studio na nikapata nimefanya ngoma na hivyo hivyo ikakubalika.
umefanya ngoma. Ngoma yako ya kwanza ulifanya lini?
Nilifanya nadhani iko na kama iko na mwaka mmoja sasa hivi.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Unakumbuka jina?
Inaitwa Maumivu.
Maumivu. Au sio? Ya, Sollo B,
Yeah.
Naam.
hebu tuelezee kwa kifupi ngoma yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Ngoma yangu ya kwanza ni Kilio, Kilio Changu. Of course, yeah, inaitwa Kilio Changu. Hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza. Kwa sasa ina muda kama mwaka mmoja sasa hivi.
Kwa hivyo ngoma yako ya kwanza ndio inaitwa Kilio. Ulifanyia wapi pengine?
Na Kilio Changu nilifanyia Blue Moon Record. Yeah, kwa 2BM, yeah.
Kwa 2BM.
Yeah.
Yeah. Na kwa nini ukakuja na nyimbo yenye jina kama ama maudhui kama hayo ya kilio?
Kilio Changu, nilikuja na nyimbo Kilio Changu cause nilikumbuka ilikuwa ni kama ilikuwa life yangu. Unaona ile life nilikuwa naishi nyumbani na wazazi. So ilitokea tu nikaimba Kilio Changu cause nilikuja nikaachwa.
Oh.
Yeah, nikaachwa na wazazi wangu wote wawili. So alianza mzee alafu kisha ndo akaja mamangu.
Oh, pole.
Sasa katika ile harakati vile tunaishi nini, nikaona kuna kitu inakuja.
Pole sana.
So nikaamua kwa chini, nikakaa chini na nikaandika.
Ndio kaimba, kwa hivyo inazungumzia maisha halisi.
Yeah. Yeah, inazungumzia maisha yangu halisi, yeah.
Na kwa sasa uko na nyimbo ngapi?
Kwa sasa nina nyimbo tatu.
Nyimbo tatu.
Yeah.
Hebu tuelezee kwa majina, Kilio Changu nyingine.
Yeah, nina Kilio Changu, then nina Pare, yeah, alafu nina Kilio hii tukaimba juzi na mwenzangu hapa Nelly Boy.
Mwanzo unanikumbusha, hebu nielezee kuhusu hiyo Kilio. Ni kitu hii Kilio ambayo mlitoa, mlirelease nafikiri 2 days ago,
Yeah.
Yeah.
ikizungumzia hii ajali ambayo ilitokea hapa Gede.
Yeah, ni kweli.
Of course.
Kwa nini mkaamua kuja na kitu kama hiyo? Kwa sababu si wasanii wengi ambao wamekuja na idea kama hii. Sijui ni kitu gani kiliwa inspire hadi kuja na idea kama hii.
Ya, kwanza wakati ule tulipopata zile habari za ule mkasa wa ile ajali, mimi binafsi niliweza kufika.
Kwa lile eneo na chenye nilienda kuona pale, yani hata kama niwe kama ulifika pale kweli, hicho ilikuwa ni kilio, manake ilikuwa mbaya sana, ambayo yani huwezi vumilia, yani ile situation venye ilikuwa mbaya zaidi.
Aha. Ilikuwa mbaya.
Manake watu walikatwa katwa vibaya, watu wamepoteza maisha na ni watu wengi, so unajua huwezi amini, ukiangalia mtu mlikuwa na yeye jana, alafu ghafla yani wamepotea tena wengi tena kwa pamoja.
Potea.
So hiyo ndio ilinipelekea yani nikapata hiyo idea, hata sikuwa na hamu ya kuja studio hiyo time.
So ni ngoma ilikuja through emotions.
Yeah.
Yeah, mi kwa upande wangu naweza sema hiyo ngoma ilikuja kama wajua, kulingana na vile ule umati wa watu, wale watu walopotea pale. Sasa tukaona ni vyema sisi kama wasanii tuje na idea fulani, unaona, at least ya kufariji wenzetu
Kufariji wenzenu.
Yeah, ili tuweze kuomboleza pamoja, yani
waliotokwa, unaona. Yeah.
Au sio?
si hivyo.
Ndio ikabidi, yeah, ndio tukawa na kilio.
So mnaweza kutuimbia kwa kifupi tu hiyo ngoma?
Yeah, tunaweza kuimbia.
Tuimbie, angalieni kamera na mtuimbie.
Ah, nia
Kilio.
anza na basi ba.
Tuendelee, tuendelee.
Ah, kwa hiyo tuanze na chorus tayari.
Nanzieni tu mahali popote.
Okay, sawa. Kilio, sote tunalia kilio, kilio, sote tunalia, kilio, sote tunalia kilio, kilio, sote tunalia. Hiyo ndio chorus ya ngoma ya iko na
Chorus. Yeah, ni nyimbo ambayo iko na ina ladha fulani ya kuonyesha emotions. So it's a good idea anyway.
yeah, asante bana.
Na baada ya hii pengine tutarajie nini kimziki kutokana kwenu?
Ya, kimziki kwa sasa hivi yani mambo ni mengi sana ambayo tumeyapanga, japo changamoto za hapa na hapa pale hazikosekani kidogo. Wajua wenyewe ni sisi wenyewe tumejisimamia sisi kama sisi, na alafu vile vile tuko na majukumu yetu ambayo bado yanatuangalia kifedha hivyo hivyo, so hapo tunaenda ni kama tuko slow kidogo, lakini mambo mengi sana tushaandaa na tayari, yani tuko na hiyo mipango, yani hivi karibuni yani tunaachia ngoma.
Yeah.
Yeah, ziko nyingi sana.
Ya vizuri. Na mshawahi lipwa kupitia mziki?
Ya mziki kusema kweli kama ni kulipwa tushailipwa, lakini bado haujakubali vile venye inatakikana, ni ile kidogo kidogo yani tu, lakini
Ya vizuri. Ya vizuri. Kwa kifupi, mbali na mziki mnafanya nini tena?
ya, tunafanya biashara. Kama mimi ninafanya biashara, niko na duka ambayo ninauza zile accessories za simu zile, vitu za electronics yani.
Ya vizuri sana. So asanteni sana, na swali la mwisho ningependa kuuliza ni kuhusu mafans wenu.
No.
Najua mafans wenu wanatazama pale. Ni kitu gani ambacho mngependa kuambia mafans wenu?
Yeah.
Tukianza na Sollo B.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba mafans wangu watarajie mengi sana makubwa, sababu mimi kama mimi nilijiandaa kuwa mwanamuziki, lakini kwa sasa kulingana na zile nyimbo nimeimba, so tukakaa na mwenzangu hapa tukaona kwamba tuje tu form group. Kwa hiyo kwa sasa hivi nina imani kwamba ni mengi yako yanakuja, tushayaandaa. Kwa hiyo karibuni sana, watarajie makubwa kutoka kwetu, naweza sema.
Nelly B.
Ya, kwa sasa hivi mashabiki wangu, vitu vizuri tunavileta, na sasa hii tumesimama kama Nelly Boy na Sollo B, na kuna mwenzetu ambaye hayuko, hatutamtaja jina, lakini atakuwa pamoja nasi. So ndio tumekuja na hiyo idea ya kuunda group kwa sababu ili tuweze kujengana yani na kusaidiana yale majukumu madogo ya hapa na pale, kwa sababu kila mtu uwezo wake ni mdogo. Kila mtu ako na uwezo wa kuimba, ako na uwezo wa kuingia studio kurekodi, kufanya ngoma nzuri, lakini sasa utapata upande wa kifedha yani unamsukuma huku na huku unamvuta. So kwa sababu hiyo ndio tumeamua kuunda ile group ili tufanye hao mambo na tuweze yani kusimama imara na tufanye mziki mkali zaidi.
Ya vizuri. Mwisho kabisa tuelezeni kwa social media platforms mnapatikana kama nini?
Ya kwa social media mi napatikana kama Nelly Boy kwa Facebook, kwa Instagram Nellyboy91, kwa Twitter Nelly Boy, na pia kwa YouTube channel yangu vile vile ni Nelly Boy.
Sollo B?
Naam, mimi ukitaka kunipata Facebook nitafute kama Sollo B.
YouTube pale pia napatikana kama Sollo B, Instagram Solobizo. Yeah.
Ya, kama ulivyosikia mtu wangu, hivi ni vipaji vidogo ambavyo vinainuka na vinahitaji support yako mtu wangu. Usikose kufuatilia kila wakati BMTV Kenya na usikose kusubscribe for more fun mtu wangu. Nita kama kawa.